Moto mkubwa mchana huu umeteketeza jengo la moja la ghorofa nne lenye makazi ya watu na ofisi mbalimbali katika mtaa wa Libya jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mashuhuda, moto huu ambao umeanzia kwenye chumba kimojawapo kilichopo ghorofa ya nne, ingawa chanzo chake bado hakijajulikana. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa zozote za watu kujeruhiwa, ingawa jitihada za kuudhibiti moto huo zilishindikana kutokana na kasi ya kusambaa kuwa kubwa, huku baadhi ya watu waliokuwemo wakikitupia lawama kikosi cha zimamoto kutokana na walichodai kuchelewa kufika eneo la tukio na kuwa na vifaa duni.
Alafu ukiangalia sana hata ile gari waliokuja nayo bado kama ilikuwa maji yalikuwepo, lakini pampu ya ile gari ilikuwa bado haifanyi kazi. Wamekaa si chini ya masaa, yani karibu dakika 20 hamna kuzima moto.
Fire kiukweli haiko makini. Ufanyaji wa kazi wa fire hauko makini kabisa. Sawa. Kwa sababu kama fire ingewahi, hii kazi kwa imeisha mapema kabisa, kwa sababu toka anapigwa simu muda mrefu, lakini fire wamekaa zaidi ya nusu saa ndio wanafika hapa fire. Alafu fire yenyewe wamefika hapa wameleta gari moja. Ile baada ya kufika gari moja yenyewe limeanza baada ya maji ya kutoka, maji hamna. Sasa sio maji yenyewe kutoka, pampu haifanyi kazi vizuri ipasavyo.
Pampu vile vile haifanyi kazi mbovu mpaka wametengenezea hapa hapa.
Kwa hiyo ufanyaji wa kazi ni mbovu. Ufanyaji wa fire ni mbovu, tumeuchoka.
Na